Hawatouingia moto wa Jahannam. Mathalan, kama ikitokea leo hii au kesho hivi mtu akaaga dunia, kama atakuwa hayana yale madhambi yanayotaalaki na watu, akabakia yeye tu ana madhambi yaliyotaalaki tu yeye na Mungu, basi panatarajiwa kwake Mungu atamsamehe na atamtia peponi. Ila kuna madhambi ambayo yaliyotaalaki na wanadamu, hayo Mungu haingilii kati. Hata kama utajenga misikiti, utakwenda kuhiji Maka, utatoa zaka, utafanya mambo ya khairati chungu nzima, madhambi yale yako pale pale. Ni kama vile Eidul Adha hutanguliwa na yenyewe watu kukombolewa na kuachwa huru na moto wa Jahannam, ambao ni Arafati, yaumu Arafa, ile mwezi 9 ambayo watu wanapokuwa wako katika kisimamo kile, na hasa ikiangukia yaumu Arafa ni siku ya Ijumaa, basi hata wagonjwa huletwa pale angalau wakae hata dakika 10 au 20 katika ule uwanja, ili msamaha ule kabla jua halijatua na wao wapate kukombolewa. Sasa baada ya hapo watu wanaingia kwenye furaha, na sisi baada ya kuwa tumekombolewa sasa tumeingia ndani ya furaha, tunashereheka. Lakini furaha hii huku kulewazika, mtu alikuwa katika msuguo, anaisugua nafsi yake kwa siku 29 au siku 30 ili aje apate pawa ya kuyashinda maasi ndani ya miezi 11. Sisi kama Waislamu, hili ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana. Mfano, Sayyidina Umar anasema kuwa katika ukhalifa wangu, laiti kama atakonda paa au atakonda pongo, sijui pongo mnamfahamu, huko aliko porini huko, katika ukhalifa wangu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataniuliza kwa nini pongo alikonda, paa alikonda kwenye ukhalifa wako ewe Sayyidina Umar. Hilo jambo Sayyidina Umar anasema kwamba kinaweza kuwa ni kikwazo cha mimi kudodoswa mpaka nikakosa amani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Sayyidina Umar. Mtume sallallahu alayhi wasallama, masahaba wake walipopata udhia mkubwa sana pale Maka, wakina Habab bin Arat, wakina Bilal, wakina Suhaib, wakawa wanaonewa sana, wanafanyiwa madhila makubwa sana. Akaona sehemu ya kupatia nusra, sehemu ya kupatia amani, waende Ethiopia kwa mfalme yule ambaye mfalme yule alikuwa si Muislamu, lakini Mtume kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akimfahamu mfalme yule, akaona kuwa mfalme yule ni mfalme ambaye dhulma mbele yake hakubali dhulma ifanyike mbele yake, watu kuonewa na kufanyiwa dhulma. Basi hijra ya kwanza na hijra ya pili, Waislamu walikwenda kwake kupata nusra na amani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama walivyorejea akiwa Madina, Mtume aliuliza, enyi mliotoka Ethiopia kwa mfalme Habasha, mfalme wa Ethiopia, mfalme Najashi, ni kitu gani ambacho nyinyi mlichokiona cha ajabu sana ambacho nyinyi hamjawahi kuona? Akatokea kijana mmoja, binti mmoja wa kike, akasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika sisi tulivyokuwa tuko Ethiopia, alitoka bibi kizee mmoja na kullatun laha, na mtungi wake amebeba maji. Kisha akatoka kijana mmoja barobaro ambaye alikuwa ni mtu mwenye dhulma na ufisadi kufanya katika ardhi, akaenda akaweka mkono mmoja katika mabega yake na mkono mmoja katika mtungi ule. Kisha yule mtoto yule ambaye ni fedhuli akamsukuma yule mama, yule bibi kizee, akaanguka. Yule bibi kizee akaangukia magoti, mtungi wake ukapasuka, na yeye mwenyewe akaanguka kifudifudi. Akasema, ya Rasulullah, hilo jambo mimi linistaajabisha sana. Kisha mama yule akachechemea, akaanguka, akasimama, akasema, utaona ewe dhalim, siku ambayo Mwenyezi Mungu atakaye ufunga mdomo, kisha mikono na miguu na viungo vyote viseme, ndio siku ambayo mimi nitasema kwa Mwenyezi Mungu ambaye hakubali dhulma iko itendeke mbele yake. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ishtadda ghadabullahi ala man dhalama ala man lam yajid nasiran ghaira Allah. Ghadhabu ya Mwenyezi Mungu imeshtadi, imekuwa kali kumghadhibikia yule ambaye amemfanyia dhulma mtu ambaye hana wa kumnusuru isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghadhabu huwa inakuwa kali sana. Sasa sisi pamoja na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kisa kingine ni kuwa kulikuwa kuna mfalme mmoja, yeye alijenga nyumba yake ya ghorofa. Walipomaliza kujenga, kisha akawa anazunguka ile nyumba yake, anaangalia, anasema, nani mwenye nyumba kama hii katika mji huu? Mbele yake akakuta kuna nyumba ya bibi kizee mmoja ya udongo tu. Akauliza, nyumba ya nani hii? Akaambiwa, hii nyumba ni ya bibi kizee mmoja amejenga. Akasema, anajenga kijana mfalme, hebu zabani ya wangu chukueni nyumba hii ibomoeni. Wale mazabani wakachukua nyumba hii wakaibomoa. Yule mama kumbe alikuwa ameenda kutafuta riziki huko. Aliporejea anakuta nyumba ile haipo, anakuta kila watu wote pale wanachukua, mwenye kuchukua anachukua, mwenye kuchukua dirisha, mwenye kuchukua mlango, mwenye kuchukua hivi. Alivyoulizia yule mama akasema, nyumba hii imebomolewa na mfalme, hataki nyumba kama hizi za udongo ziwe jirani yake. Yule mama alinyanyua mikono akasema, ewe Mwenyezi Mungu, kama mimi nilikuwa sipo na we Mungu ulikuwa haupo, wakati nyumba yangu mimi inabomolewa na huyu mtu ambaye ni dhalimu anabomoa nyumba yangu, lakini we Mungu ulikuwepo. Mungu kwa hasira alimtuma malaika akateremka kwa mbawa zake zote, akafika ile nyumba yule mfalme, akaibinua chini, kukaja juu na juu kukaenda chini, na kwa muda tu pale pakawa peupe kana kwamba kulikuwa hakuna nyumba. Nini? Dhulma. Sasa na sisi ijapokuwa tumefunga Ramadhani nzima, kama itakuwa watu walioko mashambani, watu walioko vijijini wakifanyiwa dhulma, Wakauliwa. Kama mnavyosikia hivi sasa kuna mauaji, watu wanauliwa kwa sababu tu ya jinsia yao tu, kwa sababu tu ni mwanamke. Mwanamke hana kauli kama inavyosemekana kwa watu. Watasemaje mwanamke? Ana wajihi gani mwanamke wa kusema? Au kwa sababu tu ni mzee, atasemaje mwanamke? Watu wakashika mapanga wakamuua. Amani ikakosekana huko vijijini, watu wakauliwa, au watu wakawakeketa watu, watoto wadogo wakakeketwa, na nyinyi watu wa mjini mkawa mpo na kanzu zenu na tasbihi zenu na kofia zenu, mjio kwa Mungu hamfiki salama, kwa sababu watu wanaotakiwa walete amani katika nchi ni watu wa dini, na siku ya Kiyama Mungu atakuulizeni. Kwa hiyo mtu asijifariji tu kwa kuswali, mtu asijifariji tu kwa kuvaa kanzu nyeupe, mtu asijifariji tu kwa kuvaa kofia tu, hali ya kuwa watu kule vijijini kule mashambani kule, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sitatun yadkhuluna nara bisita, watu sita wataponzeka kuingia motoni kwa sababu ya vitu sita. Yaani vitu sita ukiwa navyo vitakuponza wewe kuingia motoni, hata ukiwa na kitu kimoja. Moja katika vitu hivyo sita, wa ahlu rasatiqi biljahl, yaani kitakachowaponza watu wa mashambani, watu wa vijijini, kitakachowaponza wao kuingia motoni ni kutokuwa na maarifa na ujuzi na ghera ya wao kutaka kuijua dini yao. Wao ni watu ambao wamekaa wamejinjikiwa tu. Yeye akiamka asubuhi na mifugo yake, akiamka asubuhi na shamba lake, habari ya dini yeye hana. Sasa hawa watu wanatakiwa wakafanyiwe nini? Wakafanyiwe dawa, walinganiwe, wafahamu dini, wajue Mungu anasema nini, wajue lengo la wao kuletwa duniani, sio kwa sababu ya mifugo, sio kwa sababu ya wao wawarithi wenzao, wakate mapanga wenzao, alafu nyinyi mnakaa shahadu an la ilaha illa Allah, mwenzenu anakufa huko. Siku ya Kiyama kila Muislamu ataulizwa. Mtume anasema hamaltu ankum fahamiluhu anni fasaasalukum anhu yawm alqiyama. Uislamu huo nimebeba kwa ajili yenu na nyinyi bebeni kwa ajili yangu. Siku ya Kiyama nitakuja kukuulizeni. Ndiyo maana hivi sasa hata serikali yetu imeshaliona hilo. Sasa inataka viongozi wa dini, sasa viongozi wa dini watoke, washikamane, lao liwe moja, waende wakawalinganie watu. Wanaona mauaji yamekuwa mengi, unyanyasaji umekuwa mwingi, dhulma za watu kufanyiwa zimekuwa nyingi. Sasa na Mtume kishasema kwamba alulamau walhukama idha salahu salahu lumma wa idha fasada fasada al-umma, kwamba wanawachuoni na serikali vikienda sawa sawa, hawa wawili hawa, serikali ikienda sawa sawa na wanawachuoni wanadini wakienda sawa sawa, umma wote utakwenda sawa sawa. Hawa wanadini na serikali wakiachana mkono, serikali ikienda vyao na wanawachuoni wakienda vyao, umma utaharibika. Lazima serikali na viongozi wa dini waende. Sasa mimi nawapongeza sana serikali, hasa hii serikali ya awamu ya tano, kuwataka viongozi wa dini, tena viongozi wao wa dini wakaambiwa kwamba huku watoke labda kadhaa na huku kadhaa, halafu wao wenyewe wakasema wapatikane viongozi kati yao, ili kwa ajili ya kwenda kuwanusuru watu wa vijijini. Serikali hiyo naipongeza sana na iendelee na mwendo huo, Na si vijijini.